Nyinyi nilijua kwa sababu ya Laurentia mlikuja kule. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu mlivyokuja pale, nilikaa tu kando kando hivi. Bwana asifiwe. Lakini nilikuwa sisi mzuri, nilikuwa tu naishiwa tu na nguvu. Hiyo wiki nilikuwa tu naishiwa tu na nguvu, naweza nikasimama hivi na nikashuka tayari chini. Bwana asifiwe. Mtumishi alipokuwa naomba hivyo, nakuwa naniona nimekaa, nasema watu wasimame. Sasa nasema we, sasa kama najua vile anajisikia, akaniache tu nikae. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu. Usishangae ukasema ni bibi ya mchungaji anafanya nini. Bwana asifiwe. Akiwa bibi ya mchungaji kana anahitaji nini? Maombi. Bwana asifiwe. Kwa sababu unatakikana usombezane. Bwana asifiwe. Mimi nashukuru Mungu sana. Nilimwambia Laurentia, mimi jana ama juzi nikamwambia nataka namba ya pastor. Bwana asifiwe. Pastor alisema msimame. Mlivyosema msimame, mimi nguvu sina, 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 sina ile sina. Kwa sababu naweza nikasimama hivi na nikashuka tu chini hivi kama mtoto mdogo. Anashuka tu chini tu chini, nguvu inanishia. Sijui ni wapi. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu, Pastor Mungu alimugusa. Bwana asifiwe. Alipomgusa akaniombea. Bwana asifiwe. Aliponiombea akasema utasimama.
Yes.
Utasimama, utasimama, utasimama. Bwana asifiwe. Nikifika kwa kanisa juzi, nilisimama yangu yote. Nikaruka. Akasema kitu kingine nilikuwa sitaki kukubali. Unajua tukiwa mama pastor wote tunasema na ozi mimi ni bibi ya pastor. Bwana asifiwe. Lakini huwa kuna shida mahali sisi hatujui. Bwana asifiwe. Tunahitaji hata watu wengine pia watu support na maombi. Bwana asifiwe. Mimi kuna kitu huwa nikipata pesa, hata mchungaji pia aliona kwangu. Mpaka nikajiuliza kwani pastor ananijuaje? Nikipata pesa, magonjwa ndo haya. Bwana asifiwe.